Ya Chama cha Mapinduzi ipo katika kata ya Msigani, tawi la Msigani.
Msigani.
Hongera sana wana Msigani.
Asante.
Haya, Watanzania na wana CCM watataka kujua Msigani kuna nini leo. Karibu, taja majina yako na nafasi yako, utoe maelezo mawili matatu. Karibu sana.
Kwa majina naitwa Neema Marusu, kaimu katibu UWT kata ya Msigani. Leo Msigani kata yetu tuna jambo letu. Jambo letu leo, wafadhili wetu wametuletea cherehani. Kwa hiyo tuko hapa kupokea cherehani vyetu ili tujikomoe katika ujasiri. Na tunapenda kumpongeza Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayoifanya. Sisi kwa kweli tunamkubali mama yetu. Anatuletea viongozi walio imara, viongozi watendakazi, viongozi wanaojali. Ndio maana leo viongozi wetu
Kwa hiyo Msigani mpo vizuri.
sana sana.
Ni jumla ya vyerehani vingapi mmeletewa?
Leo tumeletewa cherehani vinne
Vinne.
na mmoja wa mfadhili wetu, na bado vingine vitakuja
Aha, asanteni sana. Msigani mpo vizuri.
sana sana.
Unapenda kuambia nini Watanzania wengine kutokana na mfadhili huyu haya aliyoyafanya?
Kwanza nipende kuwaambia Watanzania, chama chetu cha Mapinduzi ni chama kilicho bora. Chama chetu cha Mapinduzi kinatulea vizuri sisi jumuiya. Ndio maana leo jumuiya ya UWT tupo hapa kupewa zawadi hizi kwa kazi nzuri tunazozifanya za ujenzi wa taifa letu. Kwa hiyo kina mama tunawakaribisha wote wajiunge na Chama cha Mapinduzi na wajiunge na jumuiya ya UWT. Karibuni sana Watanzania wote.
Aha, kina mama.
Familia moja, familia moja, UWT.
UWT Mara.
Jeshi la mama, ushindi daima.
Asante, nakushukuru sana na kupongeza sana kwa maelekezo yako. Asante sana.
Asante sana, Mungu akubariki. Karibu kata.
Mama Shu. Leo hii tupo hapa kutekeleza ahadi ambayo mimi kama mjumbe wa kamati tekelezaji niliahidi siku ya kikao tulichofanya ziara kata ya Msigani, ilikuwa ni mwezi wa 5 tarehe 1, na ahadi Waswahili wanakuambia dawa ya ahadi ni deni, na leo tunalipa deni hilo. Mimi kupitia Asmini Kiemba Foundation niliahidi kutoa vyeleani viwili kwa kuungana na UWT wilaya. Jumla tumeleta hapa vyeleani vinne, viwili vya kwangu lakini viwili ni UWT wilaya imeleta. Kupitia vyeleani hivi na imani kabisa vitaenda kubadilisha maisha ya wakina mama hawa, lakini pia kwa Chama cha Mapinduzi kupitia vyeleani hivi tuna imani kubwa tutaenda kuongeza wanachama zaidi, kwa sababu wataona ukienda UWT unapata kitu. Tunasema siasa na uchumi, na uchumi ndio huu hapa. Kina mama wangu wa Msigani, ninaamini hivi vyeleani vitatuvusha. Naomba mvitumie ipasavyo, viende vikazae vingi zaidi kama ambavyo viwili, ili kuleta usawa, isionekane sehemu fulani umeweka kingi, sehemu fulani umeweka kidogo. Kwa hiyo usawa utaenda kote, na nitoe rai kwa wilaya zingine ziweze kubuni miradi. Sisi tuko tayari kusupport ili kuhakikisha kwamba tunamuinua mwanamke kiuchumi kupitia miradi yetu wenyewe. Nashukuruni sana. Anasema tuonyeshe dole.
Kina mama oye! Msigani moto moto! Moto moto! Chama cha Mapinduzi.
Kidumu chama tawala.
Ya UWT wilaya ya Ubungo, mwenyekiti kamati yetu ya utekelezaji, Ninaomba nikabidhi vyerehani hivi ambavyo viliahidiwa kwenye ziara ya kamati ya utekelezaji ya wilaya iliyofanyika mwezi wa 5. Sisi tunaahidi alafu tunatekeleza. Hatuna siasa kwenye mambo ya kiuchumi. Tunaposema uchumi tunakuwa serious na masuala ya uchumi. Rai yangu kwenu, mvitunze, viongezeke, na tutafurahi zaidi kila tawi tukiona lina mradi liweze kujitegemea kiuchumi. Kwa heshima kubwa sasa naomba nikabidhi.
Amina sana. Sogea mama yetu, sogea. Sogeza mbele kidogo, tusogeze mbele kidogo ili aweze kupita. Hapa utapita. Nasimama hapa. Pita hapa.
Mama nani nyanyu?
Haya.
Shughulisha ishara.
Tunyanyue.
CCM oye! Msigani oye! Asanteni sana.
Asante sana UWT wilaya ya Ubungo, viongozi, kamati ya utekelezaji ya wilaya ya Ubungo, nasema asanteni sana kwa niaba ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi na jumuiya ya UWT kata ya Msigani, maana naamini hamjaisaidia UWT peke yake, kwa kuwa hiki kiwanda kitawabeba watu wengi mchanganyiko. Vile vile napenda kumshukuru sana Jasmini Kiemba ambaye ndo mkurugenzi wa hii taasisi yake ya foundation. Tunasema asante sana dada yetu, kiongozi wetu, bosi wetu. Ni watu wachache wenye moyo wa kutoa, sio wote wanasema tukiomba tunapewa. Tumeshaidiwa vingi kwa ahadi za midomo hatujapata. Ni wenyewe ni mashahidi, siku tuliahidiwa na watu wengi, wengine waliahidi pesa, wengine waliahidi hiki, hatujapata. Sio kwa hao tu, ni wengi toka huko nyuma, Chama cha Mapinduzi au viongozi wa UWT wako hivyo. Lakini viongozi wa UWT kupitia na dada yetu Jasmini ni mfano wa pekee kwenye wilaya yetu. Naweza nikasema hata kwa Dar es Salaam na sehemu zingine. Imeonyesha kitu cha kipekee sana kumuinua. Wanasema ukimuinua mwanamke mmoja umeliinua taifa. Lakini hapa wewe na viongozi wetu wa wilaya hamjamuinua mwanamke mmoja, mmeinua jamii nzima ya kata ya Msigani wa wilaya ya Ubungo. Hususan sisi wakina mama tuna changamoto kubwa sana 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 ya ombaomba. Tunaitwa ombaomba mpaka mtu akiona simu yako anajua huyu amepiga sasa anataka kunibomba. Lakini tunaamini kupitia vyerehani hivi mlivyotuletea leo tutafanya kitu kikubwa ambacho hakuna mtu atakayetusikia sisi tunanyanyua simu kuomba msaada. Tutakapoanza mradi wetu, kwa kweli mmetusaidia kikubwa. Hatutakuwa ombaomba kwa mtu yoyote. Mwanamke anajua kujisimamia, na naamini kupitia vyerehani hivi vinne vilivyokuja siku ya leo, sisi Msigani tutajifunza kujitegemea na tutakuwa mfano wa wilaya nzima ya Ubungo. Mmetupa vyerehani vinne, naamini mwakani mwezi kama wa leo, lazima siku ya leo iwe kama vile birthday ya mtoto kuzaliwa. Tutafanya kitu mtaona. Na tunasema yani si hata neno zuri la kuwapeni silioni. Kwa kweli mmetusaidia pakubwa. Ni kikubwa sana. Anasema ukinipa pesa mimi haitanisaidia. Kwa kuwa pesa nitaitumia nikifika hapo na marejesho ya kikoba, na marejesho ya kausha damu, na marejesho mengi. Bado sijapika nyumbani kwangu. Kwa hiyo ukinipa mimi pesa hainisaidii kwa kweli. Lakini leo umenifundisha kazi. Mimi mwanamke nikikaa kwenye mashine nikishona, nitaingiza pesa. Tutatengeneza kiwanda sisi. Mtakuta kiwanda kizuri sana Msigani. Mimi naahidi kama kiongozi wa kina mama kata Msigani, kupitia vyerehani hivi mtaona matunda ya Msigani. Na kwa sasa hivi tumeshaanza tayari, sio kama tunaongea hatujaanza kwa vitendo. Tumeshaanza mradi wa batiki. Na batiki zetu tuna mfano ziko hapa, si ziko wapi? Tumeshaanza kutengeneza, tumeshajifunza kutengeneza batiki na tunaanza sasa kuchakata sisi wenyewe batiki, kuzitengeneza na kuzishona. Ndani yetu sisi wenyewe viongozi ni mafundi vyerehani, kuna wanachama wetu ni mafundi vyerehani, kuna jumuiya ya vijana kata Msigani ni mafundi. Tuna design nguo zote za kike na za kiume. Kwa mtaona uhai wa jumuiya ya UWT Msigani, mtauona. Sisi wenyewe nadhani tutasaidia jumuiya zingine, hata chama tutasaidia kupitia kwenye matawi yetu. Kwa kweli nasema asante sana kipekee jamani,
Ni katibu mwenezi, katibu na katibu wa UWT wilaya ya Ubungo pamoja na kamati yenu ulioongozana naye na kamati ya utekelezaji ya kata hii ya Msigani. Ndugu katibu wangu, wanasemaga siku zote kutoa ni moyo.
Ndugu huyu Yasmini huyu ameshindwa kutoa, angeweza kupeleka msikitini, angeweza kupeleka kanisani, lakini kaona ngoja niwapelekea kina mama hawa wa Chama cha Mapinduzi wa kata ya Msigani kutokana na uhitaji. Si Msigani hatuna mradi, tumekuwa kama ombaomba kama walivyosema, lakini kutokana na yeye ameamua kuvileta cherehani vivi na wilaya wakaamua kuongeza cherehani viwili, kwa jumla ni vinne. Na imani kwa sasa Msigani kwa UWT uchumi utaongezeka. Naomba tumpe moyo wa huo alioongezea, aende kwenye kata zingine, ajitolee kama alivyo moyo wake ule ule. Lakini na sisi nasema kwenye kata yetu tunapoanzisha miradi huwa kuna kuaga na ugomvi. Kukishakuwa masuala ya pesa ndio kuna kuanza fitina za imani za pesa. Naomba tuwe na msimamo mmoja. Mimi tangu niko umoja wa vijana sijai kuwa na kata yenye mradi. Tangu 2004 niko umoja wa vijana, sijai kumiliki mradi wowote wa Chama cha Mapinduzi. Kwa imani, kwa sababu chama tunakipenda na mpaka sasa tupo. Kwa hiyo naomba nitoe rai kwa viongozi wa UWT ulipo. Ndio tunaanza sasa mradi wa kwanza kwenye UWT. Naomba asimame inapopatikana, ijulikane kama ni asilimia inapoelekea, iwagawiwe kuanzia kwenye tawi mpaka kwenye kata. Kwa hiyo naomba niseme kwenye rai hiyo, tusimame kama mradi unaonekana kwenye rai ya mradi wa UWT ili uende sehemu husika. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ya kwangu ni hayo.